Bwana, mambo vipi? Najua nazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Dan D TV. Bwana, ile ngoma mbili za Diamond ambazo aliweza kuziachia tarehe 28 mwezi wa 11 zinazidi kupenya katika sehemu tofauti tofauti kutokana na maudhui ya nyimbo kuwa ni reality na yanawagusa wale ambao aliowataja mule ndani. Sasa mwanadashosti fulani hivi alikuwa ni ex wa Diamond ambaye anaitwa VPenny, naye ameweza kutoa kwake baada ya kutajwa katika ngoma hiyo hapo hivi katika mistari fulani hivi, kama unakumbuka fresh na kama umeshapata time kuweza kusikiliza hiyo ngoma, Diamond Platnumz aliweza kuimba achana na Penny wa Hidari niliyemuonga hadi gari aliponiambia ana mimba, mwisho wa siku akaichomoa. Sasa mwadashosti ambaye kweli aliweza kusikia mistari hiyo hapo hivi hakuweza kupangua shuti, ni kwamba alijibu kwa kuandika ya kwamba kwanza nampongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya, na suala la kutoa mimba ni suala ambalo muda mrefu linazungumziwa, yani tangu zamani anaongelea, lakini ye akiona ni sawa aendelee kulikumbushia, hakuna ubaya. Hiyo ndo kitu ambacho alichoweza kukiandika mwadashosti huyo hapa hivi Penny kwa kile ambacho Diamond aliweza kukisema katika ngoma hiyo hapo hivi. Ngoma inazidi kupenya bwana, inazidi kuwafikia wale watu ambao waliotajwa humo ndani. Sasa mwisho wa siku mimi kama sina mengi hivi, kazi ni kwako kulike, kucomment na kusubscribe bonge moja la channel hapa, namaanisha Dan D TV. Mimi ni African Ruben, lakini ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa.